Mimi naomba tu uje nikupe lift. Basi. Na nitajisikia faraja sana ikiwa nimekupa lift leo mtumishi mwenzangu.
Kweli?
Kweli kabisa. Ah, zunguka hivi.
Naona uko busy na simu, alafu unacheka. Sasa unacheka nini kwenye simu?
Mama naye kwa mtu asiingie kwenye mitandao ya kijamii akaangalia vitu vikamfurahisha, basi huwa anaanza kuizungumzia.
Niko na simu imekufurahisha mwenyewe, maana watu siku hizi na simu, nyinyi simu.
Mbona umependeza sana afu unashika vyombo? Unataka nini?
Nilikuwa nataka nitoke, lakini nimeona bora nianze na hivi vyombo, baadaye nitatoka.
Basi acha nikusaidie mama.
Wewe tulia, acha nimalize mwanangu. Unajua ninavyokupenda. Wewe ndio wewe peke yako.
Mama, nikikwambia kitu utanikubalia?
Mwanangu, kikiwa kizuri nitakikubali. Kikiwa kibaya ambacho hakimpendezi Mungu, hapana.
Mbona sasa unaanza kunitisha na wewe mama? Kizuri vipi na kibaya vipi?
Haya, sema basi.
Mimi vitu vyote nakwambia leo ni vizuri.
Haya, nakusikiliza.
Mama huyo umependeza leo.
Asante. Sema sasa.
Mama, mi nimepata mchumba.
Mchumba? Mchumba huyo umemtoa wapi na umempata wapi?
Huko tu, huko tumekutana huko. Tumekutana huko mitaa huko. Hamna shida mama, ni mzuri tu. Wewe mwenyewe ukimwona utampenda na yuko tayari kutoa mahari. Hana shida mama.
Kwa hiyo umekutana naye ukiwa naye mavazi?
Mke wangu. Upasi kufanya hivyo mke wangu, unachofanya unakosea, unakufuru. Ha? Upasi kabisa kufanya hivyo.
Baba Rahma ananiuma mimi.
Unisikilize mke wangu. Kulu nafsi zaarikatul mauti. Ha? Hakika kila nafsi itauonja umauti. Hii ni njia yetu sote, si yeye peke yake, hata sisi ipo siku tutaenda huko huko alipoenda yeye. Lakini tunachotakiwa kupasa sisi ni kumwombea dua mwenetu, Mwenyezi Mungu ampunguzie adhabu za kabri, Mwenyezi Mungu ampe kauli thabiti huko aendako. Ha?
Siwezi kuvumilia mimi, najaribu lakini nashindwa.
Najua inakuuma, hata mimi naniuma, yule ni binti yangu.
Lakini jambo hili kwa sababu tumeshazika, Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaka yeye hili jambo, hatukutaka sisi. Ukisema unalia hivyo ni sawa sawa na mkosoa Allah kwamba amekosea hili jambo alilofanya. Unasikia? Usifanye hivyo mwanangu. Hebu nyamaza basi, sawa? Kwa sababu unapofanya hivyo na kufuru, hili jambo sisi tumeshazika, limepita. Tumeshazika, natakiwa uvumilie mke wangu.
Hapana, siwezi.
Umelia sana tangu siku ya kwanza. Mpaka tunakamilisha jambo, tunahifadhi mwili wa mwanetu. Lakini mpaka leo ukiwa unalia unakufuru mke wangu. Tumuombee dua, kunja goti uombe dua.
Najikaza mimi lakini siwezi.
Basi muombe Allah akupe nguvu. Unakunja magoti mke wangu, unasali, unamuomba Allah akupe nguvu. Swali mke wangu, muombe dua mwanetu. Lakini ukiwa unalia tu hivyo na kufuru haimpendezi Mwenyezi Mungu. Kweli hapo. Kweli nakwambia. Wallahi wa billahi mke wangu unakosea. Basi vumilia.
Mama ushaanza sasa. Hili vazi ni la nyumbani. Nipo ndani ndio maana nimeamua kuvaa hivi. Siwezi nikatoka nje nimevaa hili vazi mama.
Nisikilize. Mara ngapi baba yako amekataza hilo vazi? Eh? Wewe ni mtoto wa mchungaji. Hustahili kufanya vitu vingine ambavyo havistahili. Jamii itakuchukuliaje wakati baba yako unajua kabisa mkuu wa kanisa ni mchungaji? Kweli? Haya. Dini gani?
Sasa mama, sisi tumeokoka. Damu ya Yesu imetufunika. Unadhani mimi naweza kuleta mtu wa ajabu ajabu? Naye ameokoka kama sisi.
Hapo sasa mtenda sawa na baba yako. Kaokoka kabisa.
Mimi si unajua siwezi nikaleta watu wa dini nyingine. Sasa mjua baba yangu mama, yaani huyo ameokoka kabisa.
Kweli jina la Yesu lihimiliwe. Sawa kabisa. Sasa nakuomba umlete huyu mwanaume kwanza tumuone yuko kwenye mazingira gani.
Ndio. Ndio.
Baba yako amuone, amhakikishe ndipo alete mahari. Usije kaokota tu mtu ukamleta akakudanganya akakwambia yeye ni mwokovu, kumbe yeye ni mbuzi amejivalisha ngozi ya kondoo. Sisi tunataka mwana wa kondoo ndo aingie katika nyumba yetu. Kumbuka wewe ni binti yetu pekee. Unataka uende sehemu sahihi, usije ukapita njia ambazo hazistahiki. Sisi ni wakuu wa kanisa, ni wachungaji. Maana mke wa mchungaji na mimi pia ni mchungaji. Sijui umenielewa mwanangu?
Basi sawa, nimekuelewa mama.
Yes.
Basi mimi ngoja niende zangu chumbani.
Imeisha.
Edo, kazi yetu sasa inakwenda mwisho, inakaribia kwisha. Kama sio 95%, 75%, mimi naona ni 100 kabisa. Umefanya vizuri sana, naona hata Zaki huko aliko ana furaha zote, ila kitu hiki kimoja, nimekuweka mahala pazuri sana pa kumposa yule binti wa mchungaji. Tunachotaka tuingie katika familia ya mchungaji, tumwangushe chini, na bila kumposa yule binti hatutaweza kuingia, lakini ukimposa ni rahisi sana kuingia, tupate kumwangusha mchungaji. Bila hivyo hatuwezi. Na kama kunatakiwa pesa, pesa tutatoa nyingi tu apate kuingia kwako yule binti. Sasa hapo utajua we uzito uko wapi, utafanyaje tumpate yule binti. Ila ninachotaka mimi umpose yule binti, na yule mwenzie yule bado shehe huyu mmoja akishamwingia shehe, akishaanguka shehe, basi kweupe mambo yetu safi, tutafanya vile tunavyotaka sisi, tutaitawala dunia. Na kuomba tafadhali, nenda kafanye hicho nilichokutuma, kampose yule binti. Nadhani umenielewa.
Neema ya Mungu imetushukia katika nyumba yetu kwa sasa.
Amen.
Mume wangu, mimi nilikuwa na jambo. Nilikuwa na maelezo kutoka kwa mwanangu Doreen. Nimeona nikufikishie mume wangu, Doreen amepata mchumba.
Hapo hapo. Doreen amepata mchumba au amepata mwanamume? Kwa sababu mchumba mpaka aje alipe mahari afanye nini? Sasa huyu atakuwa ni mchumba kweli wakati hatujamtambua?
Samahani mume wangu, labda ndio itakuwa hivyo hivyo. Lakini amesema kwamba amepata mchumba ni mtu wa Mungu, ni kijana ambaye ameokoka na anasema kwamba anataka kuleta posa. Mimi nikasema sio mbaya sana, nitafikisha kwa baba yako. Baba yako atalifanyia kazi. Kikubwa zaidi huyo kijana awe kweli ni mwokovu, kwa sababu baba yako mwenyewe ni mchungaji. Kwa hiyo hatutaki tupate kijana wa hovyo hovyo, tupate kijana mwenye maadili na hofu ya Mungu. Nikamwambia amlete kwanza tumuone kama wazazi, na pia kwa sababu wewe ni mchungaji una maono makubwa sana. Akimleta yule kijana lazima utajua kwamba huyu kweli ana hofu ya Mungu ama ni wa ovyo ovyo. Najua ni ngumu na sio vyema kumleta mchumba wakati bado hajafunga naye ndoa. Huko nyuma ilikuwa sio ruksa mchumba kufika nyumbani bado hajawa rasmi. Ila hiyo ilifanya kwamba familia nyingi na ndoa nyingi zilitengeneza mpasuko. Watu walikuwa hawaelewi, anapokelewa mtu hajajua ametokea wapi, anakuja kujitambulisha, anakuja yeye kujiweka kwamba yuko sahihi na kumbe hayuko sahihi. Kwa hiyo hiki ninachokuomba mume wangu, sisi tukizingatie, kwa sababu sisi ni watu wa Mungu, tumefunikwa na damu ya Yesu. Aje huyo kijana tumuone kwanza, tumpitishe. Najua una maono, hutokubali mtu ambaye hana misingi imara. Ni hilo mume wangu.
Sawa mama Doreen, mimi hilo nimelikubali, lakini ningependa yule bwana aje kanisani apate mafundisho, kwa sababu hatuwezi kujua labda hana hofu ya Mungu, lakini itabidi tumfanyie utaratibu aweze kuwa na hofu ya Mungu ili aweze kuhudhuria mafundisho. Mimi naona ndio mawazo yangu, naona tupo pamoja, itakuwa ni sawa, na hili ni jambo la baraka katika nyumba yetu na tunapaswa kumshukuru Mungu. Na leo si unajua kuna ibada ya kina mama kanisani.
Na ndio maana nilikuwa tayari nimeshajiandaa nikufikishie hili ili nikitoka hapa nielekee ibadani mume wangu.
Amen.
Nalikumbuka sana.
Basi mimi nafikiri tuombe.
Vipi?
Kuna kitu hakipo sawa.
Kitu gani?
Nimeota ndoto mbaya sana.
Ndoto ipi?
Mke wangu, huyu binti hayuko sahihi. Si mtu mzuri.
Sio mtu mzuri kivipi?
Nimeota huyu binti amekuja hapa. Ameshika kisu akiwa na hasira sana. Na alikuwa akihitaji kunizuru.
Nataka kukuzuru? Hapana, mimi nafikiri ni ndoto tu hiyo mume wangu.
Lakini kila ndoto ina tafsiri.
Hapana mume wangu. Yule binti amenilelea mtoto wangu Rahma. Yule binti sidhani kama anaweza kufanya kitu kibaya kama hicho. Yeye mwenyewe pia jambo la Rahma kufariki lilimuumiza. Kwa sidhani kama anaweza kafanya kitu kama hicho, na usije ukafikiria kwamba labda kifo cha Rahma pia na yeye amehusika, maana ndo tunapoelekea huko.
Sikiliza mke wangu, nikwambie kitu kimoja. Huyu binti mimi tangu amekuja hapa roho yangu haiko sawa. Kuna vitu naviona kabisa haviko sawa. Lakini wewe umekuwa ni mtu wa kumtetea tu kila siku.
Kweli mume wangu, kuna vitu vya kuongea, lakini sio swala la yule binti kumuongelea. Kwa jinsi mimi ninavyojua ninaishi naye hapa, yule binti hawezi kuwa mtu wa aina hiyo hata kidogo.
Hapana. Sasa mimi nasema huyu binti simuhitaji hapa. Aondoke.
Haiwezekani. Haiwezekani. Yaani mume wangu bora uongee lingine, lakini sio swala la yule binti kuondoka. Labda unamtaka, unatafuta sababu aondoke ili huko unapokutana naye muwe mnamaliza mambo yenu vizuri. Hapo ukiniambia hivyo labda sawa, lakini sio kuniambia yule binti anaondoka. Na akiondoka yule binti mimi talaka unanipa.
Mimi nimtake yule.
Kwani haiwezekani? Nyinyi ni wanaume mnabadilika muda wowote. Muda wowote mnabadilika.
Unajua hichi kilichotokea ni Allah tu anajaribu kunionyesha njia. Siku zote kikulacho kinguoni mwako. Mtu aliye karibu yako sana ndo anaweza kufanya mabaya. Wewe umekuwa mtu wa kumwamini kabisa 100% huyu binti. Unajua alipotokea? Unajua wapi ametokea? Si umemkuta tu njiani. Ngoja nikwambie. Mimi huyu binti kila ninapomuona roho yangu inakuwa nyeusi. Sasa ninasema mimi simtaji. Simuhitaji aondoke hapa.
Sasa mimi nasema yule binti aondoke. Ataendelea kuishi kwenye hii nyumba mpaka itakapofikia mwisho wake. Apate mwanaume wake aolewe, itajulikana, lakini yule binti hapa mimi haondoki. Kabisa, yule binti hapa haondoki. Wewe useme tu na sababu zako, lakini sio useme tu yule binti ana matatizo. Sio kweli. Binti nimeishi naye vizuri sana. Mimi ndo ninayemuelewa, mimi mwanamke ndo ninaishi naye hapa. Useme tu mambo mengine, lakini sio kwamba eti anaondoka yule binti.
Mwanangu, nimekuja. Nimesikia kuna vitu mnazungumza na mimi. Sasa nimekuja kuwasikiliza. Mazungumzo gani hayo?
Tumekuita baba.
Mimi ndo nimemuita. Baba, sikia nikwambie. Baba, mimi kiukweli mume wangu sasa hivi simuelewi. Yaani mimi baba, kinachonichanganya kwa huyu mwanaume sasa hivi amebadilika. Kwa sababu gani? Haiwezekani wewe anamkataa mtu ambaye mimi ananisaidia. Yule binti tangu amekuja hapa mimi baba amenisaidia kwenye msiba mwanangu Rahma. Yule binti nimekuwa naye bega kwa bega. Yule binti ndo anayefanya kazi zote za hapa ndani sasa hivi. Lakini mimi nashangaa mume wangu eti ananiambia nataka yule binti aondoke. Aondoke kwa sababu zipi? Na ukiangalia baba, yule binti amefukuzwa na mume wake amepewa talaka. Sasa mimi nashangaa mwanaume wangu sasa hivi eti anaanza kujidai basi yule binti aondoke, si anamtaka yule baba yule mwanamke ndio maana aondoke ile wanakutana naye. Kwa sasa mimi uamuzi wangu yule mwanamke hapa aondoke.
Astaghfirullah.
Sio hivyo mume wangu, mimi kweli ninachokuambia baba, mimi ninachokuambia ni kweli. Yaani yule binti hapa aondoke. Mume wangu anachong'ang'ania aondoke yule binti hapa, tutagombana mpaka kesho. Na talaka yangu anaweza kaitoa kwa sababu ya yule binti. Haiwezekani hata mara moja. Kwa sababu anamfukuza kamkosea nini? Hamna hata kikubwa alichomkosea mpaka anamfukuza yule mwanamke. Anamfukuzia nini? Hicho ndo ninachotaka kujua baba, na chochote cha kukuitia wewe uje hapa.
Mwanangu taratibu, usio mkali.
Astaghfirullah.
Baba, hebu naomba kwanza uongee.
Mimi mzee wala hatukuwa na tatizo kubwa la
Sio tukua na tatizo mume wangu, unataka kujitetea. Hamna cha tatizo na nini?
Ewe kelele bwana wewe. Wewe umeniita hapa, nimekuja na mimi baba yako kwenye kikao. Sisi wanaume. Namsikiza mwanamume naye aongee kwenye nyumba, mwanamume ndio mwanamume. Wewe sio unapayuka payuka tu hapa. Ongea nikusikize baba. Ongea baba.
mzee, ni kwamba wala hatuna tatizo, yaani hatukuwa na tatizo la kufika mahali huko na mke wangu. Jambo ambalo mimi mzee nilikuwa najaribu kumshirikisha mke wangu Kuna binti sawa alimleta hapa nyumbani. Alikuwa na matatizo, tumemsaidia mpaka amekaa sawa. Lakini kwa maelezo yake yule binti ni mke wa mtu. Na sisi dini yetu ya Kiislamu kwa imani yetu huwezi kumtunza mke wa mtu kama si mtalaka.
Lakini baba yule alishapa.
Eh, wewe. Sikupe unyamazi, wewe mbona hivi?
Endelea baba, nakusikiliza.
Yule binti si mtalaka. Mimi nikamwambia yule binti ni heri akaenda nyumbani kwa mume wake akamtafuta, wakayazungumza yakaisha. Sikutaka kuvunja ndoa yao. Ama kama imeshindikana, basi ampe talaka ili tuishi na mtu tukiwa huru. Hatuwezi kuishi na mtu ambaye hajapewa talaka. Mke wa mtu haiswi Kiislamu, kiimani yetu. Nimejaribu kumuelekeza mke wangu, nikamwambia hivyo, wala sikujua kama imekuwa ni shida kwake. Mzee wangu.
Nimkusikiliza mke wangu. Sikiliza mwanangu nikwambie. Anavungia wangu sawa sawa. Unajua huwezi kukaa na mtu alikuwa mke wa mtu afaa hajapewa talaka. Sio vizuri, anaweza akapata matatizo huyu. Na dini ya Kiislamu lazima agawe talaka. Kuna moja, kuna mbili, kuna talaka tatu. Lazima uje kuishi naye. Kuna matatizo katika matatizo hapa. Utafanyaje mwanangu? Anavyoongea huyu sawa sawa.
Lakini baba yule kashapewa talaka tu, aendelee tu kukaa hapa hapa hapo sawa.
Una uhakika?
Mama
Mwana Lisa.
Bwana Yesu asifiwe mama. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, amina. Amina kubwa.
Amina. Nimekuja kuitikia wito, nimesikia wananiita mama.
Ni kweli Mwanalisa, wito wangu kwako ni kwamba kutaka kukukabidhi hii shule. Yaani Mwanalisa, umeguswa sana na Mungu.
Asante mama.
Usiende chini.
Nakushukuru mamangu. Nakushukuru.
Amina.
Siamini mama kama kweli unaweza kunikabidhi shule hii mamangu. Mimi kwa unanikabidhi shule mama.
Amini.
Mungu wangu.
Sio mimi, ni Mungu. Maana yeye ndio amekuwezesha wewe na amekugusa ufanikiwe na upate maendeleo.
Eh baba. Amina mama, amina.
Kwa hiyo pesa itakayotoka hapa utajikimu maisha yako ya nyumbani na mambo mengineyo. Naomba usimame upande wa Bwana.
Siamini mama. Siamini hili jamani, kama mimi naweza nikamiliki shule kama hii jamani. Eh Baba uliye mbinguni, nakushukuru baba yangu, nakushukuru kwa hiki ulichonipatia leo baba. Unajua nilikotoka, unajua mateso niliyopitia baba yangu. Nakushukuru baba, nakushukuru na mama mchungaji, nakushukuru, ubarikiwe sana baba, mama yangu ubarikiwe.
Amen. Na kusimamia kanisa ni juu yako.
Mama.
Huko utasimamia wewe hii shule yote, na pia pesa unazokusanya ni za kwako.
Au unalopoka tu?
Na mimi mzee wangu, mimi wala sikuwa huko. Kwa sababu kiukweli hata hivi karibuni baada ya matatizo yote haya kutokea tumeishi tu vizuri. Lakini kuna njozi ambazo zimekuwa zikinitokea tokea katika nafsi yangu, nafsini mwangu kuna jambo naliona haliko sawa. Sijui labda Allah anataka kunionyesha kitu fulani, lakini nimeona hakipo sawa. Nimejaribu kumshirikisha mke wangu, lakini imekuwa shida. Na mimi nikahisi labda alivyozungumza pale, na mimi nikalipokea, nikaliacha, nikajua limeisha, lakini mpaka amekuita yeye mzee amekusumbua, sikuona hiyo tatizo. Lakini mimi mzee wala asifike mbali. Sitaki kumkosa mke wangu wala kumuuzi mke wangu. Nataka tuishi tu kwa amani. Acha huyu binti aendelee tu kuwepo. Wala haina shida mimi kwangu mzee wangu.
Binti yenyewe kwanza yuko wapi?
ameenda tu sokoni mara moja hapo baba. Yaani huwezi amini baba, yule binti ni anajituma sana hapa nyumbani. Binti anafanya kazi, ni mchapa kazi vibaya mno. Yaani mimi nashangaa hata kabisa mume wangu kwanza alipokuwa anasema aondoke.
Kama mmekubaliana sawa. Lakini angalau mmekubaliana, lakini usikae muda mrefu sana. Akati siku mbili tatu aende akachukua talaka arudi hapa kae. Na mimi nyumbani ngo nimetoka, sijaacha pazuri. Mama yenu huyu, mwache kidogo haiko vizuri. Niache niende niwae msikitini hapo kuswali, mwishi kwa amani.
Sasa ngoja mimi nikutoe mzee.
Usijali. Tulie. Mwanangu, utulie. Ukae vizuri. Wewe mzaliwa kwenye dini. Sio unamkolomea mmeo. Inakuwa ipendezi.
Sawa baba, nimekuelewa, nisamehe.
Sawa. Uishi kwa amani hapa. Mimi nawahi kuswali.
Ngoja mimi nimsindikize mzee basi.
Aya, sawa.
Amina kubwa, amina kubwa.
Nashukuru sana mama, ubarikiwe mama, ubarikiwe na Bwana.
Asante. Amina, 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 amina.
Mungu akubariki sana mama yangu.
Itakusaidia nyumbani mwanangu. Mungu ametenda miujiza. Mwanalisa, umeguswa na unafanya ibada na Mungu anakupa na Mungu uko pamoja nawe.
Siamini jamani, siamini.
Amen.
Baba kaniona, Bwana akaweza kuniona mimi. Oh baba, nakushukuru sana.
Amina.
Nakushukuru baba.
Amina.
Mama mchungaji, nakushukuru sana.
Amina. Ubarikiwe.
Mama yangu, amina.
Ubarikiwe sana.
Amina.
Haya, unaweza ukaendelea na shughuli zako.
Oh, yaani siamini mama.
Ndio tayari, amina.
Kwa mateso niliyoyapata mimi leo hii nakuja kumiliki shule mama.
Ni ya kwako.
Baba kweli kaniona. Bwana kaniona mamangu.
Kuona. Zidisha ibada, muabudu sana yeye, na yeye ndio anayotoa. Amina. Haya, sawa. Amina kubwa.
Sasa mzee, karibu.
Asante. Uzee una kiuno.
Unaona sasa hili jambo unalotaka kuniambia kuliongelea pale msikitini, ndio maana sasa tuje nyumbani mzee, unielezee kwa utaratibu kabisa. Maana nimejaribu kutafakari, naona ni jambo kubwa.
Tena kubwa sana. Mimi hapa kuna jambo nimeliandaa. Nataka nifanye mwazala mkubwa sana hapa Tanzania. Mwazala uwe mkubwa zaidi hapo. Wataka watu mbali mbali.
Allahu Akbar.
Tanzania mzima. Wetu walifanya mwaka jana ule watu walisilimu watu 250. Sasa hivi unataka uwe mkubwa. Watu wasilimu hata 500.
Sasa hili jambo umeliratibu wewe peke yako ama?
Niko na wenzangu. Atakuwa Sheikh Mazinge atakuwepo, Sheikh Darwesh atakuwepo, Sheikh Pingili atakuwepo, Sheikh nani huyu Kipende, Sheikh Kaundo atakuwepo. Mashehe yote Tanzania watakuwepo. Mwazara mmoja mkubwa sana. Tunataka watu waje kwenye dini ya Kiislamu. Tupambane dini yetu.
Basi nafikiri utakuwa umepanga kuandaa jambo kubwa kama kina Sheikh Kaondo atakuwepo, kina Sheikh Mazinde.
Wote watakuwepo hapo.
Na usisahau pia Sheikh Kalanje wa kusini kule.
Kalanje wa kusini nilikuwa nimeshamsahau, maana watu wengi. Hapa nimepambania mimi mwenyewe. Huduma zote mimi, watu kula kila kitu mimi tunaifanya uwanja taifa pale kwa Mkapa.
Basi kutakuwa na watu wengi, maana ule uwanja ni takriban watu 6,000 wanaweza kuingia pale.
Hey.
Kwa hiyo hapo kama utakuwa umefanikiwa watu 5,000 watakuwa na watu wengi. Basi Allah atatia neema katika hili jambo.
Watu Mtume alipambania dini yake, dini ya Kiislamu tuipambanie. Wenzetu Waarabu huko wanapambania mapanga nini, mtu anapambania dini tunasema Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mtu anapambania na kwenda dini yake ya Kiislamu. Sio tunarudi nyuma, tusonge mbele. Dini ya Kiislamu hiyo ijulikane. Watu wa Kenya, Uganda, Tanzania hapa, Malawi wote wanakuwepo kwenye huo mwazara.
Kwa sasa baba, hapo mimi ulikuwa unataka nikae nafasi gani?
Nataka kwangu uje pale wape dawa, utoe neno la Mungu, neno la Mtume alivyokuwa penzi ya zamani, wape dawa pale. Nataka mwaka watu wasilimu wengi sana. Nimejiandaa. Nataka watu wengi waingie pale. Watu da kijana mdogo anatoa dawa tamu, mtu anasikiliza mpaka na mwenyewe anakaa anasinzia.
Basi mzee, kama unataka mimi niwepo hapo, maana hili jambo litakuwa linapendeza. Maana Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema tuieneze dini yetu.
Ndio.
Ndiyo, basi ni jambo jema kama tutakuwa tunapambania Uislamu. Mimi kutoa dawa haina shida.
Basi sawa, sasa mimi niache niende nipite kila msikiti, msikiti wa Tegeta, kwa Sheikh Pingili kule, Wazo, Madala, Mivumoni, Dar es Salaam nzima hii. Nipite kutoa dawa. Watu waje kwenye siku mwazala. Mimi niache niende niwahi.
Baba sasa usiende. Maana wewe umezoea ukija hapa hautaki hata Hata sunna mzee.
Nitakuja siku yote bwana, si bado nipo.
Ah, bana leo upate chochote kitu.
Haya.
Alafu pia kuna wazo nitakwambia, ngoja.
Haya, haya. Sawa. Fanya wazaa uwe mkubwa. Watu waje kwenye dini ya Kiislamu. Watu wapambane. Uarabuni kwa watu na majamvia, watu wapambane dini yao ya Kiislamu, sio huku. Huku sana sisi waoga tupambane. Mtu hapa, mtu anajamvia anakwenda anajifa, anakwenda hivi anajamvia. Tegeta pale msikiti mdogo tena mkubwa atakuwepo.
Mzee, naona jambo limekuwa kubwa mpaka unaongea mwenyewe.
Ah, wewe acha tu.
Eh?
Jambo lilikuwa kubwa. Ujue ukitaka mtume kumuongelea lazima liwe kubwa. Dini ya Kiislamu.
Nafikiri sisi tuna au anapenda haya tunayofanya. Unajua hii ni sawa na jihadi ilivyofanyika.
Ndio.
Tunatakiwa tufanye ili kueneza dini ya Kiislamu, na hasa inakuwa inapendeza pale wanapokuwa wanasilimu watu kuja kuufuata Uislamu.
Ndio.
Naam, na pia tusisitize ibada, sio wasilimu tu, watu wasilimu na wafanye ibada inshallah.
Ibada na ibada. Kuswali.
Maana Allah Subhanahu wa Ta'ala itakuwa inampendeza sana.
Wenzetu huko Uarabuni wanajitoa.
Mimi nafikiri litafanikiwa.
Ndio.
Halina shida yoyote, litafanikiwa.
Sawa sawa.
Nafikiri wewe tupate hiko chochote kitu, then tuangalie mambo mengine jinsi yanavyoenda.
Sawa.
Jambo hili litakuwa kubwa. Kubwa wake. Tunaandaa.
Kaka, chai.
Ya, sawa. Alafu mzee, kuna jambo nimelikumbuka. Tena litakuwa muhimu sana. Unakumbuka hapo?
Basi. Basi.
Maana unaona baba, kwa sababu hili jambo nataka kulifanya ni kubwa.
Ndio.
Nikasema maana hapo lazima tupate ma sponsor.
Sawa.
Kuna kipindi na kina Sheda Wesh tulikuwa tunaandaa proposal, maana ni lazima upate wadhamini. Umesikia mzee? Nani Kaisiki? Mngetoache kwanza na mzee, tutaendelea usijali.
Haya kaka, haina shida. Haya kaka.
Umeona mzee?
Huyu binti huyu.
Na
Huyu binti.
huyo ndio yule binti kidogo aliletaga tafulani la mke wangu. Hadi ukaja ukalizungumza lile jambo, ni huyu binti ambaye alikuwa anataka sana abaki hapa.
Ah. Yuko vizuri. Haya, anahudumia vizuri.
Yuko vizuri. Anajaribu kumweka kwenye misingi mizuri ya binti wa Kiislamu.
Ndio.
Japokuwa amekuwa mgumu mgumu, lakini sasa hivi naona anaelekea.
Sawa sawa.
Basi mzee, naona hili kwanza tupate nani kwanza chai.
Tafuta kidogo.
Then afu hii nafikiri utaenda nayo.
Ah, basi usijali.
Baba, Nimekuona jinsi ulivyokuwa unahangaika pale nyumbani.
Mimi mwenyewe pia nataka kukupenda. Sema pale ukweni nikashindwa tu kuongea, ndio maana nikachukua namba.
Kweli?
Eh.
Oh, wow. Nimetokea kukupenda. Sema tunaweza tukaondoka wote.
Ondoka wote. Ah.
Nikakupe kile ambacho unakitaka.
Sawa, haina shida.
Kweli?
Eh.
Oh, wow.
Anko nisamehe. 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 Nisamehe dada. Nisamehe. Anko. Nisameheni jamani. Nioneni huruma.
Mimi sina mashaka kabisa. Eh? Hiyo ni mashaka hapa ni kwangu.
Mi sitaki, namwogopa mke wako.
Yaani kuhusu hapa kuondoa shaka ulivyonichanganya kwanza, mimi niko tayari kwa lolote. Hii nyumba ni yangu, mimi ndio mwenye maamuzi, yaani popote na kuweka.
Mi nasikia mke wako mkali sana, mi naogopa.
Mtoto, wewe ni malaika wangu, mimi ndio mwenye maamuzi kuhusu wewe, sijui umenielewa? Kwa ulivyonichanganya, niko tayari kwa lolote. Twende bwana. Changanya mpaka nashindwa kabisa kutembea.
Jamani.
Kaisiki. Kaisiki. Mbona umelala mpaka saa hizi?
Dada, sikuwa nakusubiria wewe tuondoke.
Sasa nimekuja kushtua ili tuende masjidi.
Basi ndo nini?
Masjidi msikitini. Si unajua leo Ijumaa. Yaani uinuke hapo tuondoke kwa sababu leo nataka saa 6 kasoro ndio kwa tushafika msikitini.
Kwani shemeji yuko wapi?
Shemeji yupo chumbani. Ah, ujitahidi basi usije tukachelewa sawa? Ah, twende.
A'udhu billahi minashaitani rajim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hebu weka kwanza hicho kitabu pembeni basi.
Ha?
Weka hicho kitabu pembeni.
Mke wangu namalizia kidogo suratu.
Amna bwana, weka bwana kwanza. Fanya haraka basi. Sikiliza mume wangu. Yaani leo nimekuja nitakupa vitu vyote ambavyo hujawahi kuvipata. Hivi unaijua Hamza kafia ubarozini wewe? Yaani leo kifo cha mende tunakiweka pembeni, leo mbuzi kagoma kwenda. Leo Hamza kafia ubalozini sijui. Yaani leo staili zote ambazo sijawahi kukupa mume wangu. Sikiliza. Yaani mume wangu, sasa kwa nini unaongea hayo maneno na Yesu usubiri?
Astaghfirullah alazim. Auzu billahi minash shaitani rajim. Subhana.
Sasa mume wangu, yaani hadi mimi unaniogopa jamani eh?
Hapana, usishazima mke wangu.
Nini bwana mume wangu na wewe? Hebu njoo basi. Subiri.
Hey. Subhanallah. Bismillahirrahmanirrahim. Auzu billahi minash shaitani rajim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati.
Subhanallah. Ha, Kaisiki. Kelele, kelele, wewe kelele wewe. Unasema nini? Unataja majina gani unawataja hapa? Unataja majina gani mbele yangu mimi ambayo yananiumiza? Wewe mtoto huna heshima eh? Wewe mtoto huna adabu. Nitakutandika vibao sasa hivi. Tena ukome. Na huyo mumeo huyo anajitia na jua. Sasa taungua jua. Nitamfuatilia mpaka nijue mwisho wake, kwa sababu hana heshima wala adabu kama wewe mke wake. Sasa nakwambia hivi, tulia tena kelele. Umenielewa? Mumeo anajitia anaringa sana eh?
Auzu billahi minash shaitani rajim.
Mumeo anajitia anaringa sana. Unataja vitu ambavyo hapa havipo. Una kichaa, una laana. Mjinga mkubwa wewe. Na huyo mumeo nitamkomesha.
Mama, mwanao nimekuja, kuna jambo linanisumbua. Nilikuwa nahitaji nipate ushauri na mwongozo, maana naona hili jambo linanielemea sana.
Sawa. Ushauri natakiwa ni usikilize mimi peke yangu au pamoja na baba?
Nahisi tukimshirikisha baba itakuwa vizuri zaidi. Kwa naweza nikapata mwongozo kutoka kwake, na wewe labda ukawa na maoni yako, tukaja tukaunganisha wote kwa pamoja.
Sawa. Ngoja basi nimwite baba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Samahani baba mchungaji, Kuja hapa kuna jambo linanisumbua sana katika nyumba yangu. Mume wangu kapotea kwa mazingira ya kutatanisha. Kwa hiyo nilikuwa naomba muweze kunisaidia kwa ushauri au mwongozo wote ule ili niweze kujua mume wangu alipoenda.
Ilikuwaje kuwaje mpaka akapotea? Na sijaelewa vizuri hapo alipoteaje.
Usiku mimi nilienda kanisani, lakini nilivyorudi nikakutana, ile nataka niingie ndani, jirani yangu akaniita. Nilivyoenda kwa jirani akaanza kunihadisia kwa akamwona mume wangu kaja na binti pale nyumbani kwetu na akaingia naye ndani. Na walivyoingia ndani, baada ya hapo akaondoka na yule binti. Kwa hiyo toka alivyoondoka na yule binti ndio mume wangu hajarudi tena mpaka leo hii. Na leo hapa ni siku ya tatu toka ameondoka.
Ndiyo binti, mimi nimesikia. Nafikiri cha msingi ningeomba zaidi uwe kwenye maombi kwa ajili ya kuamini Bwana Mungu wetu, Bwana Yesu Kristo atatusaidia kwa ajili ya kumpata mume wako. Kama inavyosema Mathayo 7 mstari wa 7, ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa hiyo tukazane katika maeneo ya kusoma na kufanya maombi kwa ajili ya kuweza kumpata mwenza wako. Hili ni jambo zuri. Haleluya. Simameni tuombe. Karibu sana kijana nyumbani.
Asante baba.
Wazazi wangu, kama tulivyoongea, huyu ni mchumba wangu, anaitwa Edward Buberwa. Edward, hawa ni wazazi wangu. Huyu ni mama yangu, huyu ni baba yangu, huyu ni dada yangu wa kiroho. Karibu sana nyumbani.
Asante.
Karibu sana.
Asante dada.
Karibu sana. Unaishi sehemu gani kwa hapa Dar es Salaam?
Baba, kwa hapa Dar es Salaam na naishi Ubungo.
Na unajihusisha na biashara au una kazi gani?
Mimi nipo kwenye masuala ya benki accountant.
Au unasali kanisa gani?
Baba, mimi nasali TAG ambayo ni Tanzania Assemblies of God. Babangu pia ni mchungaji mzuri.
Ni jambo zuri kama babako mchungaji, nafikiri
Vizuri sana.
ni vizuri sana kwa sababu una hofu ya Mungu. Kama una hofu ya Mungu ni jambo zuri.
Umefika wakati wa kuwasambaratisha. Umefika wakati wa kuwaua. Sitobakisha hata mmoja. Naanza kuzimu mpaka duniani. Sitobakisha hata mmoja. Wanakuja kwenye madhabahu yangu, wanakuja kuniletea mambo ya ajabu ajabu. Nitawaua, hasa huyu mtu huyu. Wewe, hebu amka hapo. Amka.
Kaisiki.
Mimi sio mtu wa kuchezea. Wangapi wamedunda hapa? Utakuwa wewe.
Nashukuru kwa jambo hilo Bwana Buberwa, nami kwa utaratibu wa mji wangu na nyumba yangu napoishi hapa ni kwamba kwenye ujio wako pamoja na uzito wa hili jambo, basi tusimame na tuweze kuomba.
Lakini baba, kwa kuwa natambua ugumu wa hili swala, niliwaga wazazi wangu kwa wakati nataka kuja hapa, tulifanya maombi yenye nguvu, na pia napokuwa nakutana na mchumba wangu hapa tunakuwa tunaomba. Kwa haina haja ya kuomba baba, tunaomba sana.
Kweli baba, huwa tunafanya maombi.
Sasa mimi ndo nazungumza, baba mwenye mji. Kwa hiyo hapa maombi yatafanyika hapa, tusimame na tuombe. Tusimame tuombe. Kijana, toa kofia.
Kiduku, naomba tuanze kwa pambio. Bwana ni ngome yangu, kimbilio langu. Bwana
Bwana ni ngome yangu, kimbilio langu.
Nimwogope nani? Nimwogope nani leo? Nimwogope nani jamani? Nimwogope nani? Nimwogope nani?
Shindwa kwa jina la Yesu. Shindwe. Kuja kwa nguvu za giza.
Moto! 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 Moto!
Moto!
Fire! Fire!
Kimbiza huyo.
Kanyaga moto. Kanyaga moto. Shindwe.
Fire! Fire!
Shindwe.
Fire! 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 Shindwa kwa jina la Yesu. Shindwa kwa jina la Yesu. Shindwa kwa jina la Yesu.
Ushindwe.
Toka! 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 Toka!
Ushindwe.
Toka!
Ushindwe kwa nguvu za shetani. Ushindwe na kutembea.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Rahmanir Rahim. Qul Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ushindwe kwa nguvu za shetani. Ushindwe na kutembea. Ushindwe Mungu. Fire. Ushindwe. Ushindwe kwa nguvu za shetani. Ushindwe kwa nguvu za ushirikina. Ushindwe kwa kila mambo. Kwa damu ya ushindwe. Tunakushukuru Bwana Yesu, Bwana Yesu Kristo, tunakushukuru kwa siku ya leo.
Edu. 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 Edu nini? Mama yangu Edu. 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 Edu jamani. Jamani Edu. Mama yangu. Edu. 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 Edu.
Ha! Kumbe yule chizi.
Ah! Edu.
Tunakushukuru Bwana Yesu, Bwana Yesu Kristo, tunakushukuru kwa siku ya leo.
Qul a'udhu birabbin nas.
Nisamehe mume wangu.
Na usijali mke wangu, mimi nimeshakusamehe. Nilikuwa nikikesha nikifunga na kuomba dua kwa ajili yako. Nadhani Allah ameonyesha njia sahihi.
Mungu usije ukanipa talaka mume wangu.
Siwezi kufanya hivyo, maana mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema talaka ni jambo baya sana. Unapompa mtu talaka, hata mbingu na hali zitikisika. Mimi nimekusomea dua mke wangu, kukukomboa huko uliko, na naamini Allah ametenda. Sote twapasa kumshukuru Mungu. Sema alhamdulillah. Naam. Nenda kajitoalishe ili tuweze kuwahi salati laswi. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Nasema asante Baba, asante kwa kuniona, Asante kwa kunisikiliza baba. Najua ni kilio changu umekisikia na utakitendea baba. Naomba baba, usimame na mimi, usimame na mume wangu, usimame na familia yangu kiujumla baba. Nasema asante na kushukuru na kushukuru na asante baba. Nasema asante kwa Mungu Baba, nasema asante kwa we